Hakuna mwingine Yesu, hakuna mwingine Baba kama wewe Mwokozi wetu. Sante Bwana kwa ajili ya asubuhi nzuri na ya ajabu ambayo Mwokozi umetupa. Baba, hii ni neema iliyo kubwa, e Mwokozi wetu. Sante kwa ajili ya maombi haya, maana tumeendelea kukuomba Mungu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mahudhurio e Bwana katika ibada zetu, ikiwa ndiyo kipaumbele chetu e Bwana katika mwaka huu e Mwokozi mwema. Baba, tusaidie na ulisaidie kanisa lako. Hata wakati huu Bwana tunapokwenda kuliangalia tena neno lako la uzima, tunakwenda kuangalia tena Bwana mkate wetu wa kila siku e Mwokozi mwema, tunajikabidhi mikononi mwako. Tusaidie Bwana, tuwezeshe Mungu, tusikizishe neno lako la uzima katika Bwana masikio yetu ya rohoni. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka sote Bwana katika mikono yako ya uzima. Ni kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu Baba tumeomba tukishukuru, na wote tuseme amen. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya uwepo wako kuhudhuria katika nyumba ya Bwana tena na asubuhi ya leo na Ijumaa ya leo ambayo Mungu wetu ametupa. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Tunaendelea na somo letu la utumishi katika nyumba ya Bwana, na tupo katika eneo la huduma kwa ulimwengu. Utakumbuka somo hili ni somo refu sana kwa sababu lina maeneo matatu katika utumishi katika nyumba ya Bwana, na sasa tupo katika huduma kwa ulimwengu na tunaendelea kuangalia sababu za kufikia ulimwengu. Sababu za kufikia ulimwengu. Utakumbuka siku ya jana tulisema ni lazima tufikie ulimwengu. Ni lazima. Kwa nini? Kwa sababu kuna kudaiwa, tutadaiwa. Kwa hiyo kwa nini kuna kudaiwa? Kama kuna kudaiwa, maana yake ni lazima tufanye spidi na kasi kubwa ya kufikia ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu iko siku tusiyojua tutakayosimama katika kizimba cha Mwokozi wetu akitudai roho za watu wale ambao tulipaswa kuwafikia na hatukuwafikia. Asubuhi ya leo, bila kupoteza wakati, tunakwenda kuangalia sababu ya saba ya kwa nini kufikia ulimwengu, sababu za kufikia ulimwengu. Tunasema ile sababu ya saba, tunasema sababu ya saba, tunasema ni majira ya mavuno makuu. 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 Kwa sababu ni majira ya mavuno makuu. Kumbe kanisa lazima lifanye huduma kwa ulimwengu kwa sababu ni majira ya kanisa kufanya hii huduma kwa sababu ni majira ya mavuno makuu. Ni majira ya mavuno makuu. Kabla tujasoma maandiko, kwa nini tunaweza tukajiuliza, kwa nini mtumishi wa Mungu anasema ni wakati wa majira ya mavuno makuu? Ni majira ya mavuno makuu. Hapa nimesema huu sio wakati wa kupanda wala wakati wa kupalilia, ila ni wakati wa kuvuna. Huu sio wakati wa kupanda. Huu sio wakati wa kupalilia. Huu ni wakati wa mavuno. Huu ni wakati wa kuvuna. Wapendwa, napoongea mahali hapa, naomba uelewe sana jambo hili la saba. Tunapotoa sababu kwa nini tufikie ulimwengu, tunasema ni majira ya mavuno makuu. Kwa nini ni majira ya mavuno makuu? Tunasema hivi, huu sio wakati wa kupanda wala kupalilia, ila ni wakati wa kuvuna. Kwa nini nasema haya maneno kwamba sio wakati wa kupanda? Ni kweli sio wakati wa kupanda, kwa sababu tayari kama kupanda Yesu ameshapanda. Tayari kama kupalilia Yesu ameshapalilia. Yaani dunia hii ndiyo shamba. Yesu amekwisha panda tayari. Yeye ndiyo mbegu. Yeye alishajipanda mwenyewe katika ulimwengu, alikwenda msalabani. Yeye ndiyo aliyefanyika Aliyefanyika mbegu tayari, alishapanda mbegu, ilishapandwa tayari, kama shamba ameshalipalilia tayari. Anachohitaji sasa watu waende, watu wasambae kule na kule kwa ajili ya kuvuna, kwa ajili ya mavuno. Kwa hiyo kwa nini twende katika ulimwengu, tufikie ulimwengu? Kwa sababu wapendwa, huu sio wakati wa kulima, huu sio wakati wa kupalilia, huu sio wakati wa kupanda. Hayo yote Mkombozi Yesu ameshayafanya. Ametubakishia jambo moja. Anasema sasa mashamba yameshakuwa meupe, inueni vichwa vyenu, nendeni sasa mkavune, kwa sababu mashamba yamekuwa ni meupe. Naomba sasa tusome. Nimeshamaliza kusema hayo maneno, sasa twende tukasome ile Yohana sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 34 mpaka wa 35. Umsikie maneno haya Yesu mwenyewe anavyoyasema kwamba ni majira ya mavuno makuu. Wewe na mimi tukajua leo kwamba kumbe ni majira ya mavuno makuu, oh, tutakwenda na kufikia ulimwengu. Sura ya 4 kitabu cha Yohana mstari wa 34 mpaka wa 35, Biblia inasema Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikamalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Tazama mimi nawaambieni, inueni watu wa ICC macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Haleluya! Inueni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kwamba yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno, tayari kwa mavuno. Mashamba, Biblia inasema ni meupe tayari kwa mavuno, yamekuwa meupe tayari kwa mavuno. Anasema inueni macho yenu myatazame mashamba. Oh, muitazame ulimwengu, tazameni dunia. Anasema inueni macho yenu myatazame mashamba. Anasema tayari yamekwisha kuwa meupe, tayari ni meupe, tayari ni meupe jamani. Anasema ni majira ya mavuno makuu, na ndio maana iko sababu ya kufikia ulimwengu. Kumbe mashamba yamekwisha kuwa meupe, kumbe kazi zote za kupalilia Bwana amefanya, kumbe swala la mbegu ameshapanda, kumbe swala la kupalilia amefanya, kumbe swala sijui la kutia mbolea tayari ameshafanya, kumbe mambo yote ambayo yalikuwa ni kizuizi kwa ajili ya kufikia ulimwengu, kumbe Yesu amekwisha kuyafanya. Na ndio maana anasema inueni sasa macho yenu myatazame mashamba, ya kwamba yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Haleluya, haleluya. Maana yake ni nini? Vile vizuizi ambavyo vilikuwa yamkini vimewekwa mbele yetu ili mashamba yasiwe meupe, ili tusiende kule, ili tusiafikie mashamba, ili tusiende kwenye mashamba kwa sababu tayari yalikuwa sio meupe. Sasa anasema vizuizi vyote amekwisha vitoa. Anawaambia wanafunzi, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kwamba yamekwisha kuwa meupe. Anasema tayari kwa mavuno. Jamani, amina. Sasa hivi ni wakati wa mavuno makuu. Maana ni kwamba tukiufikia ulimwengu, mavuno tutayavuna. Na ndio maana kila tunapokwenda ulimwengu, na ni kweli wapendwa, ngoja nikwambie, nyakati za leo wanahitajika tu watu wa kwenda. Ukweli ni kwamba mavuno ni mengi. Amina, watakatifu wa Bwana. Huo ndio ukweli. Ukweli ni kwamba mavuno ni mengi sana. Wanaohitajika ni watu wa kwenda. Kwenda wapi? Kufikia ulimwengu. Kwenda wapi? Kuambia watu habari njema, kama nilivyosema jana kwamba kama tutajua kwamba kuna kudaiwa, kama tutajua kwamba tutakuwa kwenye kizimba siku moja, wale ambao hatuwaambii watu habari njema, kama tunajua tutakwenda mbio, tutakwenda kuambia. Sasa asubuhi ya leo Yesu anasema ni majira ya mavuno makuu, ni majira ya wakati, sio wakati wa kukaa. Kwa nini? Ameshapalilia, ameshapanda, ameshamwagia mbolea. Kwa hiyo wewe kazi yako nenda kavune. Amina, watakatifu wa Bwana. Yaani mtu tayari, sikiliza, yaani mtu tayari ameshaandaa shamba, Ameshalima, ameshalipalilia, akalipanda mbegu, akuishia hapo, akalimwagia mwagia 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 maji mazuri, mbegu imeshaota iko pale, imeshakomaa, mavuno tayari yako pale. Sasa anasema mwanangu, mambo yote hayo nimeyafanya, nimekubakishia jambo moja. Sasa ninakuomba mwanangu, inua macho yako uyatazame mashamba. Tazama lile shamba ambalo mimi nimekwisha litengeneza. Wewe unachotakiwa ni kwenda tu. Ndicho hapa anachosema Yesu kwamba inueni macho yenu myatazame. Mtazame mashamba ya kwamba tayari yamekwisha kuwa meupe, tayari kwa mavuno. Manake wewe nenda tu, kazi yako imebaki ni moja. Mimi nilishapigwa msalabani, mimi nilishavuliwa nguo, wanawake wakaona uchi wangu, nikaangikwa pale msalabani, nikapitia mateso, nikadhiakiwa. Yote hayo nilikuwa napanda mbegu, yote hayo nilikuwa namwagilia kwa ajili ya ulimwengu. Kazi yako wewe, nenda sasa, inua macho yako utazame, angalia mashamba yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Haleluya. Ndiposa tunasema siku ya leo kwamba sababu mojawapo ya kuufikia ulimwengu ni kwa sababu ni majira ya mavuno. Haleluya! Ni majira ya mavuno. Ni majira ya mavuno. Kumbe wakati huu wapendwa, kazi yetu kubwa tuliyobakishiwa ni kuinua macho yetu na kuiangalia mashamba. Tukishakwenda kule mavuno kumbe amesema yapo. Na kwa uthibitisho huo Yesu akasema hivi, jamani, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Tusome, amesema hivyo Yesu kwenye ile Luka 10 mstari wa 2. Amesema hivyo kuthibitisha kwamba muyainue macho yenu mtazame, mashamba yamekwisha kuwa meupe. Hakuishia hapo, akasema sasa nawaambia hivi kwamba jamani, mavuno ni mengi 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 mengi, watenda kazi wako wapi sasa? Anasema ni wachache. Mstari ule wa pili kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 2, akawaambia mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Haleluya! Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Anasema watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi. Na ndio maana akasema, je, kazi yenu yainueni macho yenu mtazame mashamba ya upendwa ni meupe. Anasema ni meupe tayari kwa mavuno, tayari kuvunwa haya mashamba. Akawarudia tena wanafunzi akasema, jamani, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Basi muombeni, kama hamwezi kuinua macho yenu na kutazama na kuona kwamba sasa mashamba ni meupe tayari kwa mavuno, basi anasema muombeni Bwana wa mavuno, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi, awapeleke watenda kazi. Wapendwa, kama nilivyosema siku ya jana, kuna kudaiwa, kuna kudaiwa. Kama Yesu anasema watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi, kuna kudaiwa. Na mpaka Yesu anasema basi muombeni. Maana yake nini? Ametoa alternative, ametoa mbadala mwingine tena. Maana alishasema myainue tu macho yenu mtazame. Watu wakashindwa kuona, tunatazama lakini hatuoni. Basi muombeni Bwana wa mavuno. Mwambieni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi, apeleke watu wasambae huku na huku, waufikie ulimwengu. Wakishaufikia ulimwengu wataona jinsi mavuno yalivyo mengi. Wataona jinsi ambavyo mimi mashamba nimekwisha kusafisha tayari kwa mavuno. Yaani mkombozi mashamba amekwisha safisha. Mashamba ni meupe. Mashamba ni meupe kabisa. Anasema kazi kubwa ni kuinua macho na kutazama yale mashamba. Anasema ya kwamba yamekuwa meupe tayari kwa mavuno. Asubuhi ya leo nataka sasa na wewe uinue macho yako kama alivyosema Yesu. Nataka asubuhi ya leo wewe dada, wewe mama, kaka yangu na ndugu yangu, inua macho yako utazame. Tazama mashamba, tazama ulimwengu, ndio shamba lenyewe hilo nalozungumza hapo. Tazama shamba limekwisha kuwa leupe tayari kwa mavuno. Maana yake ni kwamba mavuno ni mengi, mengine yanadondoka tu, yanatoka tu kwenye mti yanadondoka, mengine inawezekana yanaoza. Wewe kazi yako ni kukusanya na kupeleka kwenye gara, ni kukusanya, ni kukusanya, tayari yameiva. Ndicho anachokisema hapa. Lakini Anasema hivi Yesu kwamba mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Jamani, amina. Mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Twendeni wapendwa, mavuno ni mengi. Haleluya, haleluya. Wapendwa, mavuno ni mengi, watenda kazi tumekuwa wachache. Ndicho anachokisema Yesu. Hakuishia hapo, hakuishia hapo. Hapa nimesema Yesu anasema mavuno ni mengi, maana yake watu walio tayari kuokoka ni wengi sana, ila hawajapata mtu wa kuwaeleza habari njema za wokovu. Yesu anasema mavuno ni mengi, maana yake nini? Maana yake watu walio tayari kuokoka ni wengi sana, ila hawajapata mtu wa kuwaeleza habari njema za wokovu. Ni wengi, ni maelfu kwa maelfu. Tanzania ipo kwenye sensa. Kama tutasikia, wangetuambia kila mkoa una watu wangapi, ningefurahi sana. Kama wangetusomea kwamba mkoa wa Iringa una watu wangapi, ningefurahi sana. Hiyo ingesaidia kwa sisi wahubiri, ingetusaidia kusimama tunapohubiri, tunapohamasisha kanisani kwamba Iringa tumefika milioni 3 au milioni 4. Tungesema jamani, kama tuko milioni 3 au milioni 4 kwa Iringa tu, tungesema jamani, basi waliopotea bado ni wengi. Maana chukulia kama tuko milioni labda 4 mkoa wetu wa Iringa tu au milioni 3, basi tuchukulie asilimia 10 tu ndio iliyo kanisa ambalo la watu waliokoka kwa Iringa, ambao kama tuko milioni 4 maana tuwe 400,000 basi. Tuwe angalau 400,000. Yaani tukikusanyika tuwe 400,000, tufike 400,000. Kwa hiyo angalau tungeona tumepiga hatua. Tumepiga hatua. Kwa hiyo ingetusaidia kama tukisikia kwamba Tanzania labda tuko milioni 70 au 65, alafu tukikusanyika labda Tanzania nzima hatufiki hata milioni 2 TAG. Kwa hiyo unaona kumbe tuko watu wengi sana ambao wamepotea au ambao tumepotea, ambao tunahitaji kuongeza kasi ya Injili. Na ndio maana kumbe Yesu kilio chake anasema jamani, watenda kazi naona ni wachache, lakini kiangalia naona mavuno ni mengi. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Ni majira ya mavuno makuu. Ni sababu inayotufanya tuufikie ulimwengu. Ni majira ya mavuno makuu. Sio hapo tu. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 5. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Unayesinzia wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Akusanyaye wakati wa hari. Wakati wa hari ni wakati gani? Wakati wa joto. Ndio wakati wa hari, summer. Waingereza wanasema summer time. Ndio huu hapa wakati wa hari tulionao sasa hivi. Ndio wakati wa hari. Wakati ambapo tulishalima, wakati ambapo mazao yalishakomaa. Ule sasa unaofuata ni wakati wa hari, ndio huu hapa. Maana ni kwamba watu walishalima, ni wakati wa kwenda kuvuna, ni wakati wa mavuno. Sasa anasema asinziaye ni mwana mwenye kuaibisha, anayesinzia wakati wa mavuno. Wewe watu wanapovuna wewe unasinzia. Unasinzia. Anasema huyo ni mwana mwenye kuaibisha. Ndivyo anavyosema mwandishi wa kitabu cha Mithali. Anasema ni wakati wa mavuno, lakini anamuona mtu mmoja anasinzia, anasema ni mwana mwenye kuaibisha. Tena anasema hana hekima, lakini ana hekima yule anayetambua huu ni wakati wa hari, huu ni wakati wa mavuno. Anasema huyu ni mwana mwenye hekima, lakini yule anayesinzia anasema ni mwana mwenye kuaibisha. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, tusiwe miongoni mwa wana wenye kuaibisha, maana kumbe ni wakati wa mavuno. Ndivyo anavyosema kwenye hili andiko la Mithali 10 mstari wa 5, akusanyaye Wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Wewe wakati wa mavuno unasinzia. Umesahau Mungu amesema pale, inueni macho yenu mtazame ya kwamba mashamba yamekuwa meupe tayari kwa mavuno. Mtu anasinzia. Watu tunasukumwa. Mungu atusaidie. Ni magoigoi, Mungu atusaidie. Tuna hali mbaya, tumechoka, Mungu atusaidie. Hata tukipiga kelele jamani, tumtumikie Bwana, tuongeze spidi, lakini tunakwenda tu. Mungu atusaidie. Anasema tumekuwa kama wana wa kuaibisha, maana tunasinzia. Anasema ana heri yule mtu, ana heri yule mwana wakati wa mavuno yeye hajasinzia. Huyu ni mwana mwenye hekima. Ndivyo anavyosema Mungu pale. Amina watakatifu wa Bwana. Amina watakatifu wa Bwana. Jamani, amina watakatifu wa Bwana. Hebu tuamke kila mmoja. Inawezekana huko nyumbani kwako unatufuatilia, usiwe kama mwana mwenye kuaibisha, uwe sawa na mwana mwenye hekima. Yeye wakati wa mavuno anakusanya, maana anajua huu ni wakati wa mavuno, anakusanya, anakusanya, anakusanya. Ni wakati wa hari, tukusanye. Jamani, amina. Ni wakati wa hari, huu ni wakati wa mavuno. Tukusanye, tuinuke, twende tukawaambie watu habari njema. Asiwepo mtu wa kumaliza mwaka 2022 eti hana hata mtu mmoja. Tutakuwa wana wenye kuaibisha. Anasema ana heri, ana hekima huyu mwana akusanyaye wakati wa hari. Jamani, amina. Nataka niamshe roho yako, nataka niamshe moyo wako wa ndani kwa neno hili. Hebu tumuone Yesu kilio chake. Anasema mimi nimeshaambia ya kwamba tayari mashamba ni meupe. Tatizo lenu ninyi hamtaki kuinua macho yenu na kutazama ya kwamba mashamba yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Ndicho anachokisema pale. Na inawezekana hawakuinua macho yao na kutazama. Bado akarudia na yaona mavuno ni mengi, sioni watenda kazi na waona ni wachache. Akasema basi kama ndivyo hivyo, muombeni basi Bwana wa mavuno. Ombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi, maana mavuno ni mengi. Muombeni, inameni, ombeni, ombeni. Bwana tunaomba, peleka watenda kazi, peleka watu, peleka watu, mavuno ni mengi, wasije wakawa wana wenye kuaibisha. Ndicho anachokisema Mkombozi. Mahali popote unapokwenda, mahali popote unapotembea, nataka niseme tena, fanyika kuwa tarumbeta. Inua kinywa chako, inua macho yako, tazama. Tuwaonee huruma, tuionee huruma dunia inavyopotea, inavyohangaika. Tuwaonee huruma vijana wenzetu, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kwa hiyo twendeni tumwelewe Yesu anachokisema kwamba sasa huu ni wakati wa mavuno, ni majira sahihi. Na kwa nini majira sahihi? Kwa sababu yeye tayari kama shamba ameshaandaa, ameshasema, ameshaandaa shamba lote ni leupe. Anachoona ni mavuno tu. Manake kapalilia, manake kaondoa majani, manake kafanya weeding, amefanya kila kitu, ameshangolea. Sasa kazi yako kubwa wewe nifanyeje? Ni kwenda kukusanya, ni kwenda kuvuna mavuno, ni kwenda kuweka ghalani, ni kwenda kuyaleta. Ndicho anachokisema Yesu asubuhi ya leo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wangapi wamenielewa ninachokisema? Wangapi wamenielewa ninachokisema? Ninaomba Mungu akusaidie kuelewa jambo hili. Naomba Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. Mungu akusaidie. Mungu tusaidie wana TAG. Mungu tusaidie nchi nzima. Yaani tusimame. Ni kweli tulikuwa na miaka 10 ya nini ile? Ya mavuno. Ni kweli tulikuwa nayo. Lakini sio kwamba ile imeishia pale. Sisi ni wana wa mavuno. Jamani, amina. Ni kweli tulikuwa nayo na tuliimba sana miaka 10 ya mavuno. Ikaja 13 ya moto wa uamsho tunaendelea nayo. Lakini bado tunahitaji kuvuna. Bado tunahitaji kumletea Bwana ghalani. Tunahitaji kumletea Bwana. Maana Bwana anaangalia, anasema jamani, Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani, apeleke watendakazi wakavune. Nami asubuhi ya leo nakutia moyo. Hebu angalia, tutadaiwa. Jana nilisema kuna kudaiwa. Mimi nitadaiwa. Na Yesu pale kwenye mstari wa 34 kitabu cha Yohana anasema jambo moja tu, ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni kuyafanya mapenzi ya Baba yake. Mimi na wewe tuko hapa duniani kwa sababu ya kufikia ulimwengu katika hili eneo. Tuwafikie ulimwengu katika hili eneo. Hebu twende tukavune. Hebu tuonekane kama tumechanganyikiwa, japokuwa hatujachanganyikiwa kama anavyosema Isaya sura ya 35 mstari wa 8 kwamba tujapoonekana wajinga katika njia ile, kamwe hatutapotea. Amina watakatifu. Unajua unaweza kuonekana mjinga hasa unapotaka kumtumikia Mungu, si ndio eh? Wengi sana waulize watumishi wa Mungu wanapoingia kwenye kumtumikia Mungu, huwa familia zinawaona wajinga kabisa, lakini ndio baadaye wanageuka kuwa nguzo na tumaini kwa familia. Kwa nini? Kwa sababu ni Biblia imesema tujapoonekana wajinga katika njia ile hatutapotea. Ni Biblia imesema kwenye kitabu cha Isaya. Ni kweli unaweza kuonekana mjinga kupiga kelele, kuambia watu habari njema, watakudharau na kukucheka, lakini nataka nikutie moyo, mbele za Bwana una thawabu kubwa, mbele za Bwana unafaa sana kuliko wanadamu wengine wote. Haleluya, haleluya. Unajua siku moja nitakuja kukufundisha thawabu ya kuwaleta watu kwa Yesu. Nitakuja nikufundishe siku moja, utasisimka, utapata, yani utainuka kwa ushujaa. Hakuna thawabu kubwa ambayo inaweza kuwazidi watu wanaowaleta watu kwa Yesu. Watu wanaowaongoza watu kwa Yesu. Hakuna. Yaani kama kuna mwanadamu mwenye thawabu duniani ambaye atang'aa wakati ule, basi ni yule mtu aliyefanya kazi ya kuwaleta wengine kwa Yesu. Hakuna mtu atamshinda. Sio kama mnaelewa. Yaani unaona watu wote tunaofanya kazi za Mungu zote, hakuna mtu atang'aa kama yule ambaye alifanya kazi ya kuwaleta, kuileta roho, kuipatanisha na Mungu, kuileta roho kama tulivyosema tumepewa ile neno la upatanisho, alafu akajua, akaanza kupatanisha wa ulimwengu na Mungu, anawasogeza, anawaleta, anawaleta, anawafundisha watu hao mbele za Bwana. Wakati ule kama Bwana atatupa neema ya kufika, watang'aa kuliko tunavyodhani. Hebu simama mahali pale ulipo. Siku moja nitakwambia thawabu ya kuwaleta watu kwa Yesu. Nitakwambia siku moja jinsi mambo yalivyo kwenye Biblia. Sounds of Hope, karibuni. Tusifu, tuabudu, tumwimbie Mungu wetu. Amen. Karibuni. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi mengi, ambaye Bwana ametuwezesha mpaka siku ya leo ya Ijumaa tunaendelea na kumsifu Bwana, kumwabudu Bwana. Ukiona una haja ya kufanyiwa maombi, utakuja tu hapa mbele. Wakati wengine wote tutakapokuwa tunaendelea na maombi, kumbuka maombi yetu ni kumwomba Bwana uwepo wa Mungu katika nyumba yake, maudhuio mazuri kwa wale ambao mnakuwa mnachelewa, pamoja na kuombea neno ambalo linaendelea, ambalo tumehubiriwa na kufundishwa siku ya leo. Mungu atusaidie. Karibuni waimbaji.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Hallelujah. Hosanna.
Hallelujah.
Hosanna. Hosanna. Ndiwe Mungu wetu. Hosanna.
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 Ndiwe
Iwe Mungu wetu.
tunasema Hosanna. Tunakiri Hosanna.
Hosanna.
Hosanna ndiwe Mungu wetu.
Hosanna. Hosanna.
Ndiwe
Iwe Mungu wetu.
Hosanna.
Twende mbele za Bwana asubuhi ya leo. Twende mbele za Bwana asubuhi ya leo. Mungu, tunakuja mbele zako kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Umetufundisha asubuhi ya leo kwamba ni majira ya mavuno. E Bwana, tusaidie, nisaidie kanisa lako Baba. Hakika Bwana umetufundisha Bwana, hakika Bwana umetufundisha Bwana. Mioyo yetu imepokea Bwana, mioyo yetu imejisikia vizuri, mioyo yetu imefarijika, mioyo yetu Baba imejifunza. Baba, tusaidie watoto wako Bwana. Baba, tusaidie watoto wako Yesu. Baba, tusaidie watoto wako Baba. Hakika Bwana tunakuhitaji, hakika Bwana tunakuhitaji. Tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji, tusaidie Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea na maombi, wewe unahitaji Bwana, unahitaji jambo lolote, unasema mchungaji, nahitaji maombi katika jambo ninalopitia, nahitaji njia, nahitaji maombi. Njoo, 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 njoo. Wakati wengine tukiendelea katika maombi, usikae kimya, endelea kumwomba Bwana. Wewe unahitaji maombi, wewe unahitaji maombi. Inawezekana ndani ya kanisa, njoo, njoo. Hatutaacha kuomba, hatutaacha kuomba, hatutaacha kuomba, hatutaacha kuomba. Tutaomba mpaka mambo yatokee, tutaomba mpaka jambo litokee, tutaomba mpaka jambo litokee, tutaomba mpaka jambo litokee. Na wewe uliye katika mtandao wa kijamii, na wewe unayetufuatilia, tupo katika maombi wakati huu, jiingize na wewe kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, namleta rafiki huyu Bwana mikononi mwako. Liko jambo Bwana, liko jambo anakuhitaji wewe, naye hajachoka kukutumainia wewe, naye hajachoka kukuomba wewe. Maana Bwana tumejifunza kwamba pray until something happens. Tunaomba mpaka jambo litokee, tutaomba mpaka jambo litokee, tutaomba mpaka jambo litokee. Baba, namweka mtumishi wako Baba mikononi mwako Bwana. Naomba Bwana msaidie, naomba Bwana muujiza juu yake, saidie Bwana, tokelezea njia katika maisha yake katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako Bwana, asante Bwana kwa matendo yako makuu. Namuombea Bwana ukafanye njia katika mahali palipokosa njia, katika jina la Yesu. Saidie Bwana mtoto wako, mlinde, mwepushe na mabaya katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa utakwenda kufungua njia kwa utukufu wa jina lako Baba. Baba, nimeomba nikishukuru. Asante, endelea, endelea. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa asubuhi njema ya leo. Asante kwa ibada nzuri ya Jumapili. Asante kwa mahudhurio ya Jumapili katika jina la Yesu. Asante Bwana. Hosana ndiwe Mungu wetu. Hosana,
Hosanna,
Hosana,
Hosanna,
Hosana, Hosana ndiwe Mungu.
Hosanna,
Yesu kwa makofi mengi wakati huo.
Baba, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukurani. Asante kwa sababu Bwana umewaleta watu wako tena siku nyingine iliyokubalika machoni pako, ambako Baba tumekusanyika mahali hapa sawa na neno lako lisemalo, wala msiache kukusanyika. Tazama watu wako tumekusanyika siku nyingine tena na kuwa na ibada iliyo njema. Asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya kipindi cha kusifu na kuabudu, asante kwa ajili ya kipindi cha neno lako, asante kwa ajili ya kipindi cha maombi na maombezi. Asante Baba kwa ajili ya vipindi vyote, hata kipindi cha utoaji wa sadaka ambacho Bwana kimeweza kupita mahali hapa. Asante kwa ajili ya ibada iliyo njema ambayo watu wako tumekusanyika tena siku nyingine. Ndipo Baba nakabidhi kanisa lako, watu wako waliyefika mahali hapa Bwana, na waweka mikononi mwako Mungu. Kila anayeondoka mahali hapa Bwana, na kusihi ukaondoke na kutembea pamoja naye popote atakapoelekea Bwana. Bwana, nyayo zake, nyayo za miguu yake zitakapokanyaga, kama ulivyomwahidia Yoshua pamoja na kawaidia wana wa Israeli, basi Bwana hilo neno likatimie kwa watu wako mahali hapa Bwana. Nguvu na uweza na mamlaka vikapate kwa pamoja nao, ni katika jina la Yesu Kristo. Nalisogeza kanisa zima kwa ujumla, hata hao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, tunaiweka mikononi mwako Mungu. Bwana, ukapate kwa pamoja nao, watie nguvu na kuwafungua ili wawezeshe kuendelea kufuatilia masomo haya na ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Na ibada ya jioni ya maombi tunaiweka mikononi mwako Baba, walete watu wako tena Sanyike mahali hapa, ni katika jina la Yesu, Mungu aliye hai na mwaminifu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana. Asante, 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 asante.